Hakushuka kuwasaidia, alienda kwa Musa. Sikiliza nikwambie, lazima kuna mtu wako wa hatima. Huwezi ukaokolewa hivi hivi. Kuna mtu wako yuko mahali atakutoa kwenye hiyo shida. Waisraeli walipomlilia Bwana, Mungu akawapa ufahamu. Wakaenda kwa nabii Debora. Siku zote wako na Debora, siku zote wako na Elisha. Leo kuna watu wako kwenye anga wanateseka, wanateswa, hawalali, lakini Elisha yuko kwenye anga. Hawatapata msaada mpaka watakapopata ufahamu, wagonge hodi kwenye madhabahu. Na leo nataka nikutamkie, aliyekuja hapa lazima atakutana na majibu ya maisha yake. Debora alikuwepo siku zote. Nikupe mfano hiyo. Alipokuwepo alikuwa kwenye hiyo nchi, alikuwa anateseka. Walipofika kwa Debora wakamwambia tuamue, maana tuna shida na wewe ni mtumishi na ni nabii. Maandiko yanasema Debora hakwenda, akasema no, no, kuna mtu anaitwa Baraka, mnahitaji msaada wangu kuna mtu anahitaji anaitwa Baraka, mkaniletee. Baraka mwenyewe mkini yuko kijiweni, hana ufahamu, hana hili wala lile, ni mtumwa na yeye. Ngoja nikwambie, kuna mtu leo ataomba kwa ajili ya familia. Yuko mtu wa familia, yamkini hata hajitambui, yamkini ni mlevi, lakini tutakapoomba neno litatoka kwenye hii madhabahu. Baraka atatafuta kijiweni, Baraka atatafuta kona yoyote ile, atarudi kwenye fainali yake.